Umewahi kumtolea Mungu kwa sadaka kwa ajili ya watoto wako? Umewahi kutoa sadaka kusema Mungu, yamkini watoto wangu wametenda dhambi, Mungu ninaomba wasamehe? Umewahi kutoa? Kwa nini unakasirika unapoona watoto wako ni makahaba? Kwa nini unakasirika unapoona watoto wako ni wavuta ndumu? Kwa nini unakasirika unapoona watoto wako wanachomoa mimba? Umewakabidhi kwa Mungu yupi? Umewapeleka kwa Mungu yupi? Umewaapatanisha na madhabahu gani? Umewachomeka kwenye connection gani ya umeme? Umewaingiza wapi? Umewaunganisha na madhabahu gani? Hey. Watu wengine wanafikiri nilibatiza mtoto yatosha, nilimbariki mtoto yatosha. Sio hivyo, kiko cha ziada. Sikiliza, unapoona vyombo hivi vinaunguruma, kuna umeme mahali umechomekwa, umeunganishwa. Kuna nyaya zimeunganishwa huko. Na nyaya zile zinapounganishwa, usifikiri kwamba kwa sababu nimeunganisha nyaya umeme utakuja. Lazima uwekwe switch yako on ili umeme upite. Sijui kama umenielewa. Unapoona hivi vyombo vinaunguruma, maana yake ni nguvu ya umeme iko ndani. Nguvu ya umeme ikikatika, vyombo vinakata. Lakini hii umeme kuna kitu kidogo, waya mmoja mdogo umeunganishwa ili kuchukua umeme. Lakini si kuunganishwa tu, mahali pale pana switch ya kuruhusu umeme au kutokuruhusu. Unawezekana watu wengi wamechomeka watoto wao kwa Mungu, lakini hawajaruhusu umeme kupita. Wanalalamika, unajua mtoto wangu, mimi watoto wangu Mungu, mimi watoto wangu. Lakini Mungu akikuangalia, switch ya umeme iko off. Tunakuletea ufahamu upate akili, ujue namna gani ya kuunganisha watoto wako na madhabahu ya kimungu. Ukitaka watoto wako wawe wa kimadhabahu ya kimungu, lazima uwaambatanishe na madhabahu ya kimungu. Lazima uwaunganishe na madhabahu ya kimbingu. Hata kama wao ni wadogo hawajui, wewe mama uliyewaleta ni lazima uwaambatanishe na madhabahu ya kimungu, ili watakapokuwa waendelee kutembea kwenye hayo hayo mafuta, waendelee kusimama kwenye hayo hayo mafuta, waendelee kutiririka kwenye hayo hayo mafuta. Jamani, hivi tuliokoka tunashindwa na watu wachawi? Mimi nakasirika. Mimi ni Mkinga, nimetoka kwenye kabila ambalo linaamini sana uchawi. Robo tatu ya utajiri wa Wakinga ni damu za ndugu zao. Mtu anamshirikisha mtoto tangu akiwa katoto kachanga. Ngoja nikushuhudie ushuhuda huu nimalize. Bibi yangu mzaa baba alienda kumwona mtoto wake mahali alikoolewa. Alipoenda, binti yake alikuwa amejifungua. Sasa amejifungua jana, taarifa zimefika leo, akanyanyuka akamwona binti yake amejifungua katoto. Akafika huko akakuta binti yupo kuoga bafuni. Lakini mama mkwe, yani bibi wa kale katoto, amekaa nako katoto. Nyumba za kule zamani ni sebule hiyo hiyo, ni jiko hilo hilo. Huku juu huwa tunapanga kuni, Wakinga tunapenda sana kupanga kuni. Wakina mama wakikinga fahari yao ni kuweka kuni dalini. Sasa anaingia anakuta yule mama yuko kwenye ulimwengu wa giza, ulimwengu wa kichawi. Naomba maji. Nikupe mfano. Haka ni katoto kalikozaliwa. Yule mama anagonga mlango, bibi yetu anagonga mlango, hafungui, ila anasikia sauti. Hey, akaamua kuchungulia. Anakuta haka ni katoto kalikozaliwa. Anakatamkia maneno, anakatamkia maneno, halafu anakalusha kwenye zile kuni. Anapokalusha kwenye, amini usiamini, kale katoto kalikozaliwa jana kanashika zile kuni, kanashikilia namna hii, kanashikilia namna hii. Anasema umekolea, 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 umekolea. Kanashuka. Kakishuka anakatamkia, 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 anakalusha tena. Akikalusha kanashikilia zile kuni. Anasema umekolea, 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 umekolea. Kanashuka tena. Hey, bibi alikimbia akaenda kumuita binti yake, kimbia huko ndani, ingia. Anaingia kule ndani anakuta mama mkwe amekazana. Ndio maana nilikuonya jana, si kila ving'aavyo ni dhahabu. Chunga mtoto wako. Uchungu wa mwana ujuae ni mzazi. Unapendaje kuachia watoto usiowajua, mtu usiyemfahamu? Tunafahamiana ngozi, tunafanana ngozi, lakini mioyo ya mtu, kila mtu na moyo wake.
Sasa sikilizia kimbembe cha hivyo vitoto. Viko mpaka leo ni vichawi balaa. Vimerithishwa uchawi tangu vinazaliwa. Kwa nini wewe mlokole usirithishe watoto wako tangu wanazaliwa? Ajabu, nakuta kuna walokole wengine tena kwa kweli ningewapata. Amezaliwa mtoto anamfunga kahirizi. Umewahi kuona mtu amezaa mtoto amefunga kitambaa cheusi eti asishituke usiku? Anafunga kiunoni kamba nyeusi eti asishituke usiku. Ushindwe kwa jina la Yesu. Haleluya! Unamwakilisha vibaya Yesu wetu aliye hai. Yesu wetu hategemei vitambaa vyeusi. Nguvu yake ni zaidi ya hirizi. Nguvu yake ni zaidi ya vitambaa vyeusi. Yeye ni Bwana wa yote. Ukilitaja jina lake kwa mtoto wako hakuna kitakachotokea. Tatizo wa Kristo hawajajitambua nguvu ya Mungu wao alionayo. Mungu wetu nguvu yake iko juu. Bwana Yesu asifiwe. Ayubu alirithisha watoto kutoka tumboni mwake. Hata walipozaliwa alitoa sadaka. Unataka watoto wako kutoka Misri. Umerithisha nini kwa watoto wako? Umewekeza nini kwa watoto wako? Umewekeza nini kwenye familia yako? Umewekeza nini kwenye maisha yako? Au ni kila mwaka lazima mkatoe sadaka? Unajua desturi yetu, Biblia imesema vya Kaisari tumpe Kaisari. Mimi huwa siendi kwenye matambiko ila huwa nawapa mchango. Ha, mimi sigusi. Mbona umegusa umekanyaga? Mimi huwa siendi ila huwa nawapa tu mchango waende. Yaani wewe ni mshirikina. Kwa nini utoe sadaka yako iende kwa miungu mingine wakati tunaye Mungu aliye hai? Ukitaka kuziona nguvu za Mungu, simama na Bwana miguu yote miwili. Usisimame mguu nje mguu ndani. Mwambie Yesu, nimeamua kujizira. Nilikuambia jana tumejilipua kwa Bwana. Tumesema liwalo na liwe, sisi na msalaba, msalaba na sisi, sisi na Yesu, Yesu na sisi. Jilipue